Leo tumetembelewa na mgeni wetu, mchambuzi wa masuala ya michezo nchini Tanzania. Atajitambulisha anaitwa nani. Mimi naweza nikaa namfahamu, lakini watazamaji wa PIDECK TV wanaweza wasikufahamu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abraham Goodchance Mariki. Kama ulivyosema hapo awali ni mchambuzi wa masuala ya michezo, hususan masuala ya mpira wa miguu, lakini pia ni mdau wa mpira wa miguu pia.
Karibu sana Abraham.
Asante sana.
Nadhani mtazamaji wa PIDECK TV leo atafurahi sana kukuona, maana pengine alishazoea kukuona mahali pengine, kwa hiyo leo itakuwa ni fursa kukuona kwa PIDECK TV.
Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta sana siku kama hii ya leo kwa sababu PIDECK TV bwana imeenda mbali zaidi sasa hivi. Kwa hiyo unapopata fursa kama hii ya wewe kuja kuzungumza kuhusiana na masuala ya michezo kupitia PIDECK TV, maana yake ni fursa nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi na siku ambayo nilikuwa naitamani zaidi ifike siku ya leo.
Okay, leo PIDECK TV watazamaji au mtazamaji wetu watatamani sana kufahamu kuhusu kocha aliyekuwa kocha wa Simba, Fadlu Davids, maana kuna tetesi na pia tumeweza kuona kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuaga mashabiki wa Simba na kuwatakia kila la heri. Kwa hiyo mtazamaji wetu atatamani sana kujua kutoka kwako tangu alipojiunga na Simba Sports Club mpaka leo alipoweza kuaga rasmi, ingawaje wenyewe Simba hawajatoa ile barua ya kuthibitisha kuondoka kwake. Una kipi cha kumwambia mtazamaji wa PIDECK TV?
Unajua hakuna kitu kibaya kama kuachwa na mpenzi ambaye bado unampenda. Yaani ukiachwa na mpenzi ambaye unampenda inakuwa nyakati ngumu zaidi, kwa sababu unashindwa kuzungumza, unashindwa useme nini, unashindwa kuambia watu nini, kwa sababu gani mpaka mmeachana naye. Kwa hiyo kwa swali lako la msingi ambalo umeniuliza, kwa namna ambavyo Fadlu ana msimu mmoja toka amejiunga na Simba, kwa maana na mwaka mmoja toka yuko Tanzania, namna ambavyo ameichukua Simba, tunaelewa ameichukua Simba ilikuwa kwenye nyakati gani. Unaona namna ambavyo Simba msimu uliopita ameweza kupambana zaidi kwenye mashindano mbalimbali, lakini amekuwa sio na nyakati nzuri. Mafanikio zaidi ambayo amepata Fadlu Davids toka amejiunga na Simba, amejitahidi, ameweza kuwafikisha Simba hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho. Hiyo ndio mafanikio pekee ambayo mimi kwa upande wangu naona ambayo Simba ameyapata tangu Fadlu Davids akiwa chini yake. Lakini unaona namna ambavyo Fadlu kadri siku muda ulivyokuwa unazidi kwenda, alikuwa na kitu tofauti ambacho ndani ya Simba unaona anaibadilisha. Lakini hofu yangu zaidi ni inawezekana kwamba ni nyakati ambazo Simba wamezifanya, au labda sio Simba ambao wametamani kuachana na Fadlu Davids, lakini Fadlu Davids mwenyewe ameamua kuona kwamba kuna kitu ambacho kiko tofauti ndani ya Simba, kwa sababu umeona kuna tetesi ambazo zimekuwa zinaendelea au maneno ambayo yamekuwa yameendelea kwamba kila mchezaji ambaye alikuwa akimhitaji anahamia upande wa pili. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba mwalimu alikuwa labda anafanya kazi, lakini alikuwa hafanyi kazi kwenye mazingira ambayo kwake yeye hapo na urafiki zaidi. Kwa hiyo unaona namna gani sasa Fadlu Davids ameona kwenda kuchagua sehemu ambayo kuna marisho bora zaidi, na yeye mwenyewe anaona kwamba ni sehemu gani ambayo anaweza akawa huru zaidi kufanya kazi. Inawezekana Simba pressure ya kuto kupata matokeo yaliyo bora mbele ya mtani wake ndio alomsababisha mpaka Fadlu Davids kuona namna gani anaweza akaondoka, na sisubiri zaidi kwamba Simba wenyewe muache, na ameamua mwenyewe kujiongeza na kuona kwamba kuti nilokalia ni kavu, kabla alijaniangusha, acha mimi mwenyewe niondoke na kutafuta sehemu ambayo ilikuwa bora. Kwa sababu gani? Msimu ulioisha pia kuna tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zimetokea kwamba Fadlu Davids kuna vilabu vilikuwa vinamhitaji, lakini Simba walisema wana malengo naye na ndio maana wakaamua kumbakisha. Lakini leo hii unakuja kuona kwamba inatokea ofa na chapu kwa haraka watu wanakubali kuondoka. Maana yake moja kwa moja kwamba Fadlu Davids alikuwa anaona kabisa sehemu aliyokuwepo sio salama na sio sahihi tena kwenye nyakati kama hizi ambazo yupo, kwa sababu toka ameingia Simba hajaona mafanikio ambayo amepata kwa klabu kwa ujumla, lakini kwa mafanikio ya kusema kwamba Simba anaweza kawa na kitu cha kujivunia mbele ya Fadlu Davids, bado hajaona kile kitu ambacho kilichokuwa bora. Kwa hiyo hofu yangu ni Simba sasa anaenda vipi kuendelea kwenye msimu, kwa sababu tunajua mchezo wa kwanza anao mchezo wa ligi kuu anaenda kucheza na Fountain Gate kesho kutwa.
Yes, na Fountain Gate.
Kwa hiyo unaona tena ana mchezo tena ndani ya wiki hii, ana mchezo tena wa klabu bingwa, ambao mchezo wa klabu bingwa ni mbaya zaidi.
Marudiano.
Kwa sababu gani? Ana mwalimu, lakini pia mwalimu msaidizi ambaye Suleiman Matola ana kadi nyekundu, lakini pia uwanja wa Benjamin Mkapa unacheza mchezo unachezwa bila mashabiki.
Ana kadi nyekundu.
Kwa hiyo unaona ni nyakati ambazo Simba anapitia, ndio ile kauli yao inatakiwa sasa kwenye nyakati kama hizi ya kuzungumza kwamba nguvu moja inatakiwa ionyeshwe kwenye nyakati kama hizi. Kwa hiyo kwenye nyakati kama hizi unazoziona timu anaachiwa mtu mmoja, na lawama za hivi zitaenda kwa mtu mmoja ambaye ataenda moja kwa moja kwa mwenyekiti wa klabu ambaye ni Mzee Mangungu, moja kwa moja ndio atakaonekana anaiua Simba na anaharibu Simba. Lakini kiuhalisia Simba Uongozi wake wote kwa ujumla ndio unasababisha hili didimio ambalo linaendelea ndani ya Simba. Kama watashindwa kuamka mapema na kuangalia kitu gani ambacho kitakuwa bora, sitashangaa kuona Simba hata nafasi ya pili inawezekana ikawa ngumu kwake msimu huu.
Lakini tumeweza kuona wakati wanatoka Botswana, tumeweza kuona wakati wanatoka Botswana, tumeweza kuona wakati wanatoka Botswana, lile benchi la ufundi zima alilokuja nalo kocha Fadlu halijarudi nchini Tanzania. It means wote ameondoka nao, na pia tumeweza kuona tetesi zinasema na yule nani beki wao aliyetoka Mamelodi naye pia hajaweza kufika Tanzania, inasemekana naye pia ameondoka naye. Kwa hiyo wewe kama wewe mchambuzi na mfuatiliaji wa masuala ya mpira wa miguu nchini Tanzania na mipaka ya nje, unaweza kumwambia nini mtazamaji kuhusu hili sakata linaloendelea?
Unajua, umezungumza kitu ambacho ni kweli kabisa kwa namna ambavyo usajili wa Lucien Delorme na Maema, pendekezo lilikuwa ni la mwalimu.
Yes.
Kwa hiyo na ukiangalia hawa ni watu ambao wanatoka nao kwenye taifa moja. Kwa hiyo ana nguvu kubwa zaidi ya kuwashawishi wale watu kwamba tusirudi kule, tuendelee. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kinakuja kichwani kwangu kinaniwazisha. Kama hawa wachezaji wasiporudi, maana yake hata mikataba ambayo tulikuwa tumeambiwa wameingia nayo itakuwa ni ya uongo. Maana yake moja kwa moja Simba watakuwa wametudanganya pia.
Sio kwamba watakuwa wamevunja mikataba na pengine wenyewe.
Kama wamevunja, maana yake ni lazima watakuja kutuambia basi wamevunja mikataba. Lakini kama watakuwa wameondoka kama ambavyo wameondoka, maana yake staili waliondoka ni staili ya kienyeji. Maana yake kama mchezaji kwa namna ambavyo hizi tunazungumza kutokana na mashabiki wenyewe wa Simba walioenda airport kwenda kuwapokea wachezaji wao, wameona wachezaji wengine hawapo, wamezungumza kwamba Maema na Lucien Delorme wao wameenda kwenye kushughulikia vitu vingine, vibali vingine. Sasa swali langu najiuliza, waliwezaje kucheza michezo ya kimataifa kama hawana vibali? Maana yake ni kitu ambacho natakiwa ujiulize. Lakini pia waliwezaje kuingia kwenye mfumo wa TFF kama bado hawana vibali? Maana yake kesho kutwa na mchezo wa ligi.
Na mimi hapo hapo nina swali kwenye mfumo wa TFF, kwa sababu tumeona Fountain Gate ambaye anacheza kesho kutwa na Simba, kuna baadhi mpaka sasa hivi inasemekana ana wachezaji 10 ambao watacheza kwenye hiyo mechi na Simba. Wachezaji wengine bado hawajaingia kwenye usajili wa TFF na kwenye mfumo. Kwa hiyo ndo hapo sasa swali langu, kwa nini wale waliruhusiwa kucheza mechi ya kimataifa kama hawajakamilisha vibali, na TFF iliwaruhusuje kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa kama hawajaingia kwenye mfumo?
Mimi kwa hilo siwezi kukubali. Yaani wala sio kukubali tu, kuamini kwamba bado hakuna vitu vingine havijakamilika. Kwa nini? Kwa sababu CAF wasingeweza kuruhusu watu wacheze ligi.
Yes.
Kwa hiyo maana yake moja kwa moja hizi kauli ambazo mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba wanafuatilia vibali na hawajakuwepo wachezaji wawili na benchi la ufundi zima la chini ya Fadlu Davids halijarudi, maana yake moja kwa moja haihitaji hata di mbili kuamini kile ambacho kinaendelea. Ndio kitu ambacho mimi nitakuja kuhoji na kuangalia namna gani sasa mashabiki wa Simba wanatakiwa wahoji viongozi wao kwamba hawa wachezaji kama wasiporudi basi kuna maswali wanatakiwa waulize, mikataba yao ilikuwaje? Hapa ndipo ambapo tunarudi kwenye mikataba. Je, mikataba ambayo wanaingia wachezaji na hivi vilabu ni vya kweli tunayoambiwa kwamba mikataba, mchezaji kaingia mkataba wa miaka miwili, mchezaji kaingia mkataba wa mwaka mmoja, mchezaji ni wa kweli au ni kauli ambazo zinazungumzwa mwisho wa siku anaishia kama anaishia? Kwa hiyo ile ambalo linaendelea la Simba ni sakata ambalo kiuhalisia halina afya kwenye mpira wetu, yani halina afya kwenye mpira wetu, lakini pia nina mashaka na hofu sehemu moja. Simba wamekuwa ni kama vile wanazungumza kwamba wanatengeneza timu. Msimu uliotamatika walisema chini ya Fadlu Davids wanatengeneza timu, wanatakiwa wampe muda Fadlu Davids ili kutengeneza timu na kufanya Simba kuwa bora.
Yes.
Lakini sasa unashangaa ndani ya kutengeneza timu hapo hapo tena mtu ambaye anaitengeneza timu na mtu ambaye amesajili ameenda kuondoka na ameiacha timu. Kwa hiyo unaona moja kwa moja sasa kuna anguko tena linakuja, maana yake kuna mwalimu mwingine inabidi wahangaike kumtafuta mwalimu kufanya replacement ya Fadlu Davids, kitu ambacho atakayekuja sasa atakuja na falsafa zake, atakuja na wachezaji wake, kuna wachezaji ambao atawahitaji, kuna wachezaji ambao wengine anaweza asiwahitaji na wasipate namba. Kwa hiyo unakuta sasa Simba anakuja kujitengeneza tena upya na mwalimu mwingine. Kuna mtu yes aliniuliza swali akasema, mbona Yanga yeye aliweza kubadilisha walimu mara kwa mara na akaweza kuwa bora vile vile? Yes, Yanga ameweza kuwa bora kwa sababu gani? Tayari alishatengeneza hiyo status yake. Yaani tayari kuna standard tayari Yanga ameshaitengeneza. Kwa hiyo mwalimu anayekuja pale kazi yake inakuwa ni ndogo kwa sababu kuna level ya wachezaji Yanga amewasajili. Kwa hiyo Simba ukata huu unakuja, nilishawahi kuzungumza kwamba shida ya Simba inakuja sehemu moja, anasajili wachezaji wa 10%. Yaani anasajili wachezaji ambao yeye mwenyewe viongozi wanawahitaji.
Wanajisikia.
Yes, yani mwalimu mwenyewe amezungumza kwamba wachezaji wengi niliokuwa na wahitaji wameenda upande Wa pili. Kwa sababu gani? Viongozi kila kiongozi anakuwa na matakwa yake yeye, na ile kauli ya nguvu moja mwalimu amezungumza ipo kwa mashabiki, lakini ndani ya viongozi ipo hiyo nguvu moja, ndio maana mashabiki wao wamekuwa kila mara wanaisupport timu yao wakija kiwanjani.
Lakini tunavyojua kwenye hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam, Singida wanabakiza wale wachezaji wao muhimu. Kwa nini Simba wenyewe hawajataka kubakiza wale wachezaji wao muhimu, wameenda upande wa pili?
Simba yani ukiona kwa maana hiyo kwamba anatoa wachezaji wote, maana yake hata wale wachezaji waliokuwa wamewasajili haikuwa chaguo, yani wamejikuta wamewasajili kwa sababu no option. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaacha. Kama yake kama angekuwa ni wachezaji ambao walikuwa na umuhimu msimu ulioisha wangebaki msimu, lakini unaona msimu huu karibia asilimia kubwa wamesajili wachezaji. Ukiangalia upande wa pili, upande wa Yanga, kwa nini ameendelea kuwa bora? Kwa sababu kuna wachezaji asilimia kubwa walikuwepo msimu uliopita walikuwepo. Leo hii unawazungumzia wachezaji kama wa Simba ambao msimu uliokuwepo walikuwa ni regular starters ambao kwenye mechi nyingi wamecheza, ni Shomari Kapombe na Pinpin Kamara, Mohamed Hussein ambaye naye hayupo sasa hivi, tunakuja kumzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye naye ameanza na msimu, lakini mtu kama Mpanzu alikuja katikati, lakini Kibu, lakini ukiangalia asilimia kubwa Simba bado ni timu ambayo ilikuwa tayari inajitafuta, na ndio maana wenyewe walikuwa wanasema wanatengeneza timu.
Mohamed Hussein.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wanaenda, kama watakuwa hivi na namna ambavyo matatizo yanaendelea, wasipotoka kuja kuwa wakweli, viongozi wenyewe wasipotoka kuja kuwa wakweli na kuweka uwazi kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba, maana yake asije kushangaa Simba ikapata anguko kubwa zaidi. Na msimu huu namna ambavyo tunavyoona Singida alivyokuwa bora, Azam alivyokuwa bora, Yanga naye jinsi alivyojiimarisha, kuna kitu ambacho kinaweza kikawa tofauti na msimu ambao Simba anaweza akawa na nyakati ngumu zaidi na akawafanya mashabiki wake wasio na furaha ni msimu huu.
Lakini kumekuwa na tetesi za kocha wa Singida Black Star Miguel Gamondi kuelekea Simba. Hiyo kwako wewe unaweza ukatuambia imekaa vipi? Maana imetrend sana. Kila kona unakoenda Gamondi anaenda Simba, Gamondi anaenda Simba, lakini baadhi wa mashabiki wenyewe wa Simba wanasema Gamondi hana sifa za kuja kuifundisha Simba, wengine wanasema Gamondi tushamjua na mbinu zake. Lakini ye mwenyewe leo tumemwona kwenye presi na ya Singida kwa sababu kesho wana mchezo wa ligi kuu, mchezo wao wa kwanza. Kwako wewe kama mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu Tanzania, una lipi la kutuambia PIDECK TV kuhusu hizi tetesi za Gamondi kwenda Simba?
PIDECK TV mna maswali ya uchokozi chokozi. Yaani mnaniuliza maswali ya uchokozi. Of course, Gamondi kuna kitu tayari alishakitengeneza kwenye ligi ya Tanzania na amekitengeneza akiwa wapi?
Akiwa Yanga.
Akiwa Yanga. Kwa hiyo sijui mara ya mwisho ni mwalimu gani alikuwa upande wa pili akatoka akaja upande unaofuata. Yaani sikumbuki mara mwisho ni mwalimu gani aliwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nimeshaambia watu, hata Nabi pia amehusishwa kwamba anaenda upande wa pili, lakini mimi nimewaambia watu nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Gamondi na Nabi wanaweza wakaenda Simba.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho alishakitengeneza upande wa pili. Kuna daraja la heshima na kuna daraja la kitu fulani ambacho amekitengeneza ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuja upande wa pili inawezekana kama ile kwa sababu yeye ni binadamu na fedha zipo, inawezekana, lakini kiuhalisia kwa namna ya kutengeneza heshima na ile kujiwekea wao kwamba walikuwa ni bora zaidi, kwenda upande wa Simba sioni hiyo nafasi, lakini chochote kinawezekana. Lakini pia mwalimu hadi anakuja kwenye klabu yako, manake kuna vitu ambavyo umemshawishi. Kama Simba atakuwa na project ambayo anaweza kumshawishi mwalimu yoyote, basi mwalimu anaweza akaenda kuifundisha Simba na akawa ni bora. Lakini kwa upande wangu sioni kama Gamondi ana nafasi siku zaidi ya kwenda kuifundisha Simba. Ila uzuri mmoja, Simba ana tayari ameshajitengenezea level yake kwamba kuna walimu ambao wanaweza kuleta CV. Mimi naamini mpaka sasa hivi Simba atakuwa amepokea CV za walimu wengi zaidi barani Afrika na wanatamani kuja kuifundisha Simba. Kwa sababu gani? Ya ukubwa wenyewe tayari ya Simba, namna ambavyo Simba amekuwa bora kwenye mashindano ya kimataifa, tayari kishajitengenezea hilo daraja. Kwa hiyo hii pressure ya kusema sijui Gamondi sijui nini ni mashabiki wanaitengeneza. Lakini mimi naamini kama Simba atakaa kitulia kuangalia namna gani walimu waliotuma CV zao mpaka sasa hivi, naamini ni walimu wengi watakuwa wametuma CV na wapo kwenye mchakato. Kama watatulia na watampata mwalimu ambaye atakuwa ni bora, ambaye anaweza kujua ligi ya Afrika inataka nini na ligi za kwetu zinataka nini, basi Simba anaweza kurudi kwenye makali yake. Lakini kama atatumia muda mwingi kumtafuta mwalimu kuja kuitengeneza Simba, amini anakuja kukumbuka shuka tayari kumesha kucha.
Kwa sababu tunaelewa ndani ya wiki hii kama sikosei wana mchezo wa marudiano
Yes, wanacheza Jumapili.
wa klabu bingwa, na ukiangalia mwalimu ambaye walikuwa wamesalia naye ndo Selemani Matola tayari ana kadi nyekundu, hawezi kukaa benchi.
Weekend ya wiki
Lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanasema pengine watamchukua kocha wa Namungo aje kukava, yes, aje kukava ile nafasi, kwa sababu Kuna wakati aliwafikisha robo fainali klabu bingwa.
Juma Mgunda. Sema tu Juma Mgunda.
Kwa hiyo wengine wanasema kumchukua wa Singida bora tukamchukua yule yule wa kwetu tuliyemzoea. Kwa hilo wewe unalizungumziaje? Kwa sababu mashabiki na wanachama pamoja na viongozi sasa hivi vichwa vinawaza watampata wapi kocha kwa nyakati hizi, kwa sababu ni sio muda mrefu, hiyo Jumapili sio mbali. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata wakimleta mwalimu mpya atakuwa bado hajawasoma vizuri wachezaji wake.
Lois.
Naam.
Yaani kumchukua Mgunda, unajua kuna muda hata walimu pia wa Kitanzania wajiwekee status, yani wajiwekee level yao fulani kwamba wasionekane mbadala baada ya mtu akiwa na tatizo.
Mm. Yes.
Yani usionekane wewe unafaa baada ya kwamba wao wakubwa wameona kwamba sasa hatuna namna kukimbilia, tukukimbilie wewe na wewe ukaenda.
Mm.
Mwisho wa siku wakipata kile ambacho kinaonekana kwao kinastahili, wao wanakuona tena au stahili. Kwa hiyo kama Juma Mgunda, of course najua wanaweza wakamfuata na anaweza akakubali kwa sababu tayari kuna hali fulani kati ya Juma Mgunda na Simba.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia anatakiwa akiangalie.
Mm.
Kama wataamua kumbakisha basi Juma Mgunda, wampe timu. Yaani kama unaweza kumwamini kwenye nyakati kama hizi ambazo uko kwenye matatizo, unaamini kwamba unaweza kukufikisha sehemu, mpe timu, yaani mpe timu msimu mzima kwamba bwana, chukua hii timu msimu mzima tuone utatufikisha wapi. Kama tukishindwa kumaliza msimu mzima tukiwa bora, basi kuna namna ambavyo tunaweza tukaenda kufanya na tukawa bora.
Na
Lakini ukiangalia hofu yangu zaidi na uniuma mimi kuna namna mbili. Kuna namna moja nafurahi zaidi kwamba sasa hivi vilabu vingi barani Afrika vinafuatilia Simba na Yanga na ligi ya Tanzania, na ndio maana unakuta walimu wapo kwenye hivi vilabu, unasikia hajamaliza msimu wameondoka. Hapa katikati ulisikia tena kocha wa Yanga ambaye alikuwepo Sead Ramovic, naye aliondoka ndani ya klabu ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuonyesha kitu fulani, kuna watu wengine wakamuona wakamchukua. Leo hii Simba unamuona tena naye anaenda kufanya kitu, mwalimu wake anaondoka. Sasa hofu yangu na mashaka namna hawa kama hawa walimu, kuna vilabu vikubwa zaidi yetu Afrika vinawaona, maana yake hawa walimu ni bora. Basi kinachotakiwa hivi vilabu vya Simba na Yanga waboreshe vitu ambavyo wanavitaja hao walimu. Kama Fadlu Davids ameitwa kwenye klabu ambayo kama Raja, maana yake kuna kitu anacho. Kwa nini wewe Simba ulishindwa kubaki na huyo mtu? Maana yake ulishindwa kumtengenezea mazingira mazuri ya kazi, akakupa kitu kilicho bora, ndio maana akashindwa kubaki. Kwa hiyo kwa upande wangu kuna namna ambavyo vilabu vinatakiwa kuangalia ili kubakisha hawa makocha wao kwa kuwa nao na muda mrefu.
Abraham, tukushukuru sana. Tutakutana tena wakati mwingine, kwa sababu bado tuna muda mwingi sana wa kuchambua masuala ya michezo hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa siku ya leo hatuna la ziada kutoka hapa PIDECK TV.
Asante sana. Sema nilitaka nizungumze na kidogo ya Mtibwa, tutakuja siku nyingine.
Mtibua utamtibua mtu mmoja hapa Dimoso.
Basi nitakuja siku nyingine.
Asante sana.
PIDECK TV.